Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni update ambayo inahusiana na Harmonize pamoja na ALIKIBA, na kwa namna moja au nyingine inamgusa pia Diamond Platnumz, Chibu D Chibu Day. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna video ambazo sasa hivi hapa zimesambaa sana mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anaimba wimbo wa ALIKIBA. Wimbo fulani hivi wa zamani kidogo, na unafahamu kabisa kwamba kipindi hicho ALIKIBA ndipo kipindi ambacho alikuwa anaumiza kweli kweli katika swala zima la kuimba. So ni kwamba Harmonize alikuwa akiimba. Yeah, so huo ndio wimbo ambao alikuwa akiimba ALIKIBA na sorry Harmonize, na alikuwa anasema kwamba this vibe never happened before. Salute to the king. Alikuwa kama vile amempa shout out ALIKIBA. So ni kwamba ni kitu ambacho tulikiona akikifanya Harmonize. So ni kwamba hiyo video sasa hivi bwana kiukweli imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, kila sehemu unayopita unakutana na video hiyo ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa anaimba wimbo huo hapo wa ALIKIBA. So watu wakawa wanazungumzia sana ili swala, ambapo kuna watu wakipita kwa Karima Story ameandika kwamba bado Diamond Platnumz ataingia lini live ili aimbe nyimbo ya ALIKIBA na Harmonize, at least hata atrendi. Amegusia hii issue kwamba at least hata atrend, it means kwamba sasa hivi ni kwamba Diamond amekuwa yuko kimya sana. Hatujajua kwa nini, lakini sana sana tumeona kwamba Diamond hana matukio kama the way tumeshamzoea. Ni mtu ambaye ame maintain kuwa na matukio tofauti tofauti na kuzungumziwa mitandaoni every day kwa takriban miaka 10 sasa, lakini sasa hivi tunamuona kama vile yuko kimya baada ya hili balaa au moto ambao ameuzua Harmonize na kapo yake hii mpya kabisa na Kajala, ambayo kila siku imekuwa na matukio mapya, kuzima kidogo moto wa Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Wao wamekuwa wakizungumziwa zaidi kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. So kitu ambacho kimehappen hapa bwana ni kwamba watu wakaja kuweka comment sana kuhusiana na swala hilo, ambapo Kari aliuliza kwamba inakuwaje bado Diamond yeye kuimba nyimbo za ALIKIBA pamoja na Harmonize. So kama tunavyokumbuka ni kwamba siku ya jana, usiku wa jana kulikuwa kuna video nyingi sana zilisambaza ALIKIBA akiwa anaimba baadhi ya ngoma za wasanii ambao wanakubali. Ameimba nyimbo za wakina Jay, alikuwa akiimba na kucheza na kusikiliza ngoma za wakina Jay Melody na wasanii wengine kibao, lakini aligusia pia kwenye swala zima, alikuwa pia akiimba nyimbo za wasanii wakubwa ambao wako katika lebo kubwa au lebo ambazo zina ushindani mkubwa sana na yeye kama vile WCB, ambao tunafahamu kwamba hawana maelewano mazuri sana kwa muda mrefu. Ni kwamba Diamond alianza kucheza na kuimba ngoma za Zuchu, ngoma ya Zuchu, nazungumzia ngoma ambayo imefanya vizuri sana, imepokelewa vizuri mno, imekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sasa hivi, ngoma ya Sukari. ALIKIBA alianza na Sukari, then baada ya hapo akaja akacheza ngoma za Mbosso, akacheza ngoma ya Rayvanny, Lava Lava na wasanii wengine kibao, lakini pia akagusia kucheza pia ngoma ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni ngoma ya African Beauty. Akasema kwamba ni ngoma kali sana kuanzia beat na melody zote ziko on point. Lakini hakuishia hapo, akaja pia akagonga na ngoma ya Harmonize Konde Boy. Kwa jinsi yeye mwenyewe alivyoizungumzia ngoma ya Harmonize Konde Boy, yani katika ngoma zote za Harmonize yeye ambao ameikubali ni ngoma ambayo ni very special, ngoma ambayo ni worldwide, inatumika popote pale, yani ni international song ambayo inamgusa mtu yoyote yule. Ni ngoma ya birthday ambayo ameimba Harmonize, ni bonge moja la ngoma na ALIKIBA ameisifia sana ile ngoma, akasema kwamba huu ni wimbo mzuri na ni wimbo ambao mimi mwenyewe pia naukubali. Huu hapo.
I love this one. Birthday. It's actually very nice. This is universal song.
Yeah, so ALIKIBA mwenyewe amesema kwamba huo wimbo wa birthday wa Harmonize, amesema kwamba huo ni universal song, yani ni wimbo ambao uko wa ulimwengu, yani ni kwamba wimbo ambao yani unaweza ukamgusa mtu yoyote. Kuna ngoma ambazo msanii akiimba huaga zinamgusa mtu yoyote yule. Akiimba ngoma kama vile ya kuomboleza mazishi, kuna ngoma zile za birthday, kuna ngoma ya kumwimbia mama. Hizo ni ngoma ambazo zinamgusa kila mtu. Kwa hiyo ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambazo amezifanya Harmonize, ngoma ya birthday, na hiyo ndio ngoma ambayo ALIKIBA alikuwa Akiikubali sana, ambapo katika video hiyo ambayo ALIKIBA alikuwa akisikiliza ngoma hiyo bwana, ngoja kwanza tuanze na comment ambazo amezipata ALIKIBA kutokana na kuimba wimbo ule wa birthday au kusema kwamba wimbo ule wa birthday wa Harmonize anaukubali. Ni kwamba watu walikuja kuweka maoni kwa sababu ni kitu ambacho hatujazoea sana kumuona ALIKIBA akiwa anaimba au ana comment kuhusiana na kazi za wasanii wengine hususan hawa wakina Harmonize na Diamond Platnumz. So ni kwamba hapa anaitwa Tanzania Cup anasema kwamba angalau king wetu hajaimba hizi za Agodai maduara maduara, maana panya angepiga makelele, lakini Kiba kaimba zile mbili za WCB. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mrs Kiba One amesema kwamba Ali kama kaelewa hivi da. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mpla Tozi amesema kwamba Kiba anawafundisha watu kitu hivi. Kuna mtu hapa anaitwa Jam Sule amesema kwamba ALIKIBA ni msanii mwenye upendo na watu, mstaarabu sana, nampenda sana. Mtu mwingine hapa anaitwa Kadabra Fit amesema kwamba piga chini kitambi nyama uzembe na punguza. Okay, huyu alikuja kuweka kitu cha tangazo la biashara yake. Huyu hapa anaitwa Lini Daddy amesema kwamba kucheza ndo zero kabisa, ila tunakupenda hivyo hivyo. Yani amesema kwamba ALIKIBA kucheza ni zero lakini wanampenda hivyo hivyo. So ni kwamba hizo ni comment kuhusiana na hiyo video ya ALIKIBA kusambaa akiwa anaimba wimbo wa Harmonize. Lakini sasa kuhusiana na ile issue ya Kari ambayo ameposti kusema kwamba bado Diamond Platnumz kuimba wimbo wa ALIKIBA na Harmonize, kuna mtu hapa anaitwa Official Jax amesema kwamba hana muda, atatafuta pesa au aonyeshe zaidi. Kuna mtu anaitwa D Chid amesema kwamba yeye uwaga akulupuki kama nyie, kutuliza akili, katuliza akili, akija anaachia bomu insta nzima, mtanyanyua mikono juu. Msasani yeye amesema kwamba katika manzi wote Bongo wewe ndo una sura kama mlango wa choo. Huyu amekuja tu kumponda Kari na kusema kwamba ana sura kama mlango wa choo. Huyu hapa anaitwa Dia 1283 amesema kwamba utakuwa na ukichaa wewe, Diamond ndio alianza kitambo sana kuimba nyimbo za Kiba. Huyu alichoandika hapa ni sahihi, yani ni sahihi kabisa. Diamond amekuwa ni msanii ambaye huwaga tunaweza kusema kwamba hana noma. Hata kama akiwa na noma basi ni behind the scene, lakini haonyeshi publicly, na akionyesha publicly it means kwamba it's about business, ni kwa ajili ya kutengeneza pesa. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. So kuhusiana na hili swala la kwamba Diamond hajawahi kuimba ngoma za ALIKIBA, sio kweli. Au ngoma za Harmonize. Ngoma za Harmonize kwa sasa hivi hatujamsikia akiimba kweli tokea ajitoe WCB, lakini ngoma za ALIKIBA Diamond ameshawahi kuimba way back. Kama uko vizuri katika kufuatilia hivi vitu basi utakuwa unafahamu, lakini kama ulikuwa ufahamu, ngoja nikufahamishe kwamba Diamond Platnumz ameshawahi kuonekana akiwa anaimba au kuna video zilisambaa sana akiwa anaimba wimbo wa ALIKIBA, na ni wimbo mmoja mkali sana ambao hata mimi mwenyewe pia naukubali. Wimbo unaitwa Hadithi wa ALIKIBA. Ni wimbo fulani hivi mkali mno. Diamond naye pia alikuwa na vibe sana na ule wimbo, alishawahi kuusifia sana kwamba ule ni wimbo ambao yeye anaukubali sana kutoka kwa ALIKIBA, Hadithi. Kama unaojua wimbo fulani hivi Hadithi na Hadithi ya Hadithi leo, so ule ndo wimbo ambao Monde alishawahi kuonekana akiwa anaimba. Lakini pia vile vile Harmonize ameimba ngoma ya ALIKIBA, hiyo nilikuonyesha hapo mwanzoni, na ALIKIBA ameimba ngoma zote za wasanii wote hawa ambao wame happen hapa, ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi katika game ya Bongo Flava. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Na unazungumziaje hili swala la ALIKIBA kuimba ngoma, kuimba au kusifia ngoma za Diamond, kusifia ngoma za Harmonize, Harmonize pia ku appreciate kazi za Diamond, sorry, kazi za ALIKIBA? Je, unahisi kwamba Diamond atakuja kuonyesha naye pia akiwa akijirekodi au kuna video zitakuja kusambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anaimba ngoma za Harmonize? Hebu weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya updates zaidi.